Hamjambo wanafunzi? Marahaba, mhali gani? Hata mi niko mzima na shukuru. Sasa tunaendelea bado na sehemu ya sehemu za mwili ambao hatutamaliza hata wiki ijayo. Ni refu sana, lakini tutaendelea kusoma ndio tumalize. Lazima tushike yale ambayo inatakikana kujulikana kwa sehemu za mwili, sababu ni mingi sana. Sasa leo nataka tusome kuhusu kutenganisha silabi. Ukiona hapa tuna mkono. Silabi ni kama ba, be, bi, bo, bu, sha, she, shi, sho, shu, nya, nye, nyi, nyo, nyu, pa, pe, pi, po, pu, la, le, li, lo, lu, ra, re, ri, ro, ru, ma, me, mi, mo, mu. Hizo ni silabi. Na vokali ni a, e, i, o, u. Vokali A, vokali E, vokali I, vokali O, vokali U. Leo nataka nionyeshe jinsi ya kutenganisha silabi, sababu hiyo ndio kazi mtafanya. Mkono, kutakuwa na dashes. M, ko, no. M, ko, no. Mkono. Kila mtu mkono. Tutenganishe hizi wa, sababu ni silabi ya wa. Hatuna silabi ya mku, mku, no. Wa, yo. Wa, yo. Hizi ni mbili tu sababu ni pu na a, vokali a. Pu, a. Na macho, ma, cho. Macho. Wakati mwingine unaweza andika m plus ko plus no. Unaweza pia andika hivyo. M plus ko plus no ni mkono. Kwa hivyo tunafaa tutenganishe hizo silabi na tuziandike. Sasa kwa kazi yako utatenganisha silabi ya maneno ambayo nitakuonyesha, nitakutumia. Na jana nilisema watu wasome kifungu. Kuna wengine hawakujua kusoma na kuandika. Kama wengine hawakujua kuandika jina nywele, nywele. Nywele inaandikwa hivi. Nywele. Ukiambiwa utenganishe silabi utasema nywele. Tuko pamoja, si nywele, no, ni nywele. Kuna neno lingine kichwa. Nilipata watu wajui kuandika kichwa. Ukiambiwa utenganishe ni ki plus chwa. Kichwa, kichwa, nywele. Neno lingine nilijua ni makwapa. Ma, usisahau haya maneno narudia sababu niliwapatia jana. Makwapa. Ma, kwa, pa. Ni vile nimeandika makwapa. Makwapa tulisema ni huku. Makwapa. Sawa sawa. So usome hicho kifungu tena, pia tutarudia na tutaangalia maneno ambayo hujajua. Pia utenganishe silabi vile ipasavyo. Kama hujaelewa utauliza maswali. Ni sawa sawa? Sawa sawa. Tutaonana wakati wiki ijayo katika Zoom.